Napenda kuwakaribisha wapendwa wetu watazamaji mnaotuangalia mbashara kutoka hapa ATN, kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, hata nje ya nchi. Leo ni siku ya tarehe 19 ambayo Mungu ameifanya, ametuwezesha, ametupa kibali kuwa hai na kuhudhuria katika nyumba za ibada, nyumba ya Bwana, kusikiliza Mungu anatuambia nini katika maisha yetu ya siku hizi, na kusikiliza anatuambia nini katika mambo yote yanayoendelea kwa sasa. Karibuni sana, tega sikio lako usikilize nini kitakachoongelewa siku ya leo, kikawe ushuhuda kwako, kikakujenge, kikakuondoe katika tatizo unalopitia, kikakupe imani na huyu Mungu tunayemwabudu, huyu Mungu Yesu Kristo aliyetufia pale msalabani, jinsi gani anatenda kwa watu wake. Karibuni sana, tega sikio. Na hapa tunaanza na ibada yetu ya shuhuda. Hapa tuna shuhuda ya mwenzetu ambaye anataka kumshuhudia Mungu, kumsifu Mungu na kuwashuhudia wengine jinsi gani Mungu ametenda kwake na jinsi gani Mungu anafanya. Amini tu na wewe utakaposikia ushuhuda huu. Angalieni wote na Mungu anakwenda kufanya, hata nyie utawasaidia. Msikilizeni kwa makini. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rehema Mfunami, ni mama wa watoto watano. Nampenda Yesu, nimeokoka. Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii tunaopewa ya kuabudu. Namshukuru Mungu, senior pastor na apostle kwa mafundisho yao mazuri ambao wamekuwa wakitufundisha kila itwapo leo. Kwa sababu hata hichi kipindi ambacho tumepewa cha kukaa nyumbani na watoto na familia, tunaendelea tu kufanya ibada tukiwa nyumbani kwa kupitia yale mafundisho tunaofundishwa. Na namshukuru Mungu pia kwa ajili ya Rais wa Tanzania kwa sababu ameruhusu tuombe. Kuna nchi ambazo haziruhusiwi kuomba. Kwa hiyo yote hayo namshukuru Mungu kwa ajili yake. Ushuhuda wangu ni unahusiana na huu ugonjwa wa corona. Katika familia yetu kuna ndugu wa karibu alipata maambukizi haya. Na baada ya kupata haya maambukizi ya corona, tuna grupu la familia. Nafikiri kila mtu ana, watu wengi wana vitu kama hivi. Kwa hiyo akawa amekata tamaa na akawa akisema kwamba kama anaacha usia, ni mtu ambaye hajaokoka. Kwa hiyo mimi nikamwambia uzima na mauti uko ndani ya kinywa cha mwanadamu. Kwa hiyo wewe kama unachagua kufa utakufa, na kama unachagua kuishi utaishi. Kwa hiyo nilipomwambia vile akaniambia samahani, mimi nitamwamini Mungu. Kwa hiyo kama familia tukaamua kufunga na kuomba kwa ajili yake. Lakini shetani pia sio mtu rahisi sana, kwa sababu unaomba, unampigia mgonjwa simu anakuambia mbavu zinanibana. Lakini tukazidi kuomba kwa sababu tuliamini Mungu ni ana nguvu kuzidi shetani. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Wewe shetani akikupinga ukamwogopa anakumaliza. Kwa hiyo hatukuwa tunasikiliza ile hali yake, tulikuwa tunamwamini Mungu kwamba tunaye Mungu ambaye anajibu kwa moto. Kwa kila siku tukiwa tunamfuatilia kwa sababu hatuko naye karibu. Nafikiri kila mtu anajua kwa nini huwezi kuwa karibu na mgonjwa. Kwa hiyo tunamfuatilia. Tunamshukuru Mungu siku zinavyozidi kwenda anaendelea vizuri. Hata jana akatuambia anaendelea vizuri na nahitaji kumtumikia Mungu. Mimi ni mzima kabisa. Kwa hiyo tunapoongea sasa hivi ni mzima. Tumekuwa tukisikiliza habari za corona kwa watu waliokufa tu, lakini hatusikii kwa watu walio wazima. Kwa hiyo Mungu anajibu. Maombi yanafanya kazi. Maombi yana nguvu. Usijidharau kwa sababu sisi tuliamka kama familia. Sasa je, kanisa likiamka, je nchi ikiamka ikaomba, ni zaidi sana. Kama familia Mungu anaijibu, je nchi, je kanisa, je watumishi wa Mungu? Kwa hiyo kila mtu usijidharau. Hata watoto wangu wadogo niliwafundisha na nikawaambia ukweli. Kwa hiyo tuliingia kwenye toba, rehema na kumwomba Mungu. Na haya mafundisho tunafundishwa hapa kwa kweli ni hazina. Ukiwa peke yako nyumbani, we ni zaidi ya mchungaji, we ni zaidi ya kila kitu. Kwa sababu sio kila saa unahitaji kuwa na mchungaji kukuwekea mkono au kukupa mafuta au kitu chochote. Neno la Mungu linatosha. Biblia inasema Utalituma neno lake na neno la Mungu litafanya kazi katika mtu. Kwa hiyo tumelituma neno la Mungu na yule ndugu ni mzima, na nawaambia mnavyoomba hapa usijidharau, usijidharau, Mungu anajibu. Usijidharau hata dakika moja. Alafu pia na ushuhuda mwingine, nikaja huo naongezea. Kuna ndugu yangu alikuwa ni dereva. Yeye alikwenda Kongo kwa ajili ya kazi. Akiwa kule Kongo kama mnavyojua kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na pia kule kuna maambukizi ya corona. Kwa hiyo akiwa kule vita vya wenyewe kwa wenyewe vikatokea, wale maimai na wananchi. Lakini wenyewe ni Watanzania, huwezi kuwatofautisha kirahisi kujua kwamba huyu ni Mkongo au sio Mtanzania. Kwa hiyo walilazimika kuwa wanakimbia vita huku wanakwepa corona. Lakini alivyotuambia akawa amesema kuna uwezekano mkubwa nisirudi. Lakini sisi tukamwambia Mungu hata kama hajaokoka atarudi na atakuwa mzima. Tukaingia tena kwenye maombi. Kwa hiyo hichi kipindi cha isolation ni kipindi kizuri sana cha kumtafuta Mungu. Ukikitumia vibaya utakula na kunenepa tu, lakini ukikitumia vizuri utakuhubiria, yani familia yako yote inaweza kaokoka na taifa likamjua Mungu. Kwa hiyo hichi kipindi ni cha watu kumjua Mungu, kila mtu kwa nafasi yake akahubiri Injili. Kwa sababu dunia imejaa watu waliokata tamaa ambao hawana tumaini. Yaani mtu akipata shida yoyote anafikiria kufa, amfikirii Mungu, afikirii chochote. Lakini imefikia wakati sisi ambao tunaijua kweli, kusema kweli na watu wakafunguka, ndio wakati wao. Kwa sababu hata watu wasiomwamini Mungu sasa hivi wanakupigia simu wanakuambia niombee. Unamwambia mbona ulikuwa hutaki niokoke? Anakuambia niombee, niombee. Kwa hiyo ni wakati wetu tusimame, Yesu yupo, usijidharau. Na maombi anajibu, Mungu anajibu. Hata kama ukiwa peke yako umeomba dakika 10, Mungu anasikia na anajibu. Amen.
Asante kwa kutupa ushuhuda mzuri. Najua wengi mmefarijika na huu ushuhuda, mmeusikia. Hapa ni kusimama. Wewe uliokoka ni lango. Unasimama kwa ajili ya familia, unasimama kwa ajili ya kitongoji, unasimama pia kwa ajili ya taifa. Kwa wale wasioamini wote wataokoka. Kama mlivyomsikia, na nyie simameni. Wewe uliyekata tamaa, sikiliza ushuhuda huu, ni mzuri, uzingatie na wewe utapona, utaondokana na hizo shida zako. Nadhani kuna wengine wanatuangalia hapa wanasema mko wapi? Hapa nilipo ni kanisa la Agape Life Church linaloongozwa na Mtume Ven Fernandez pamoja na Ann Fernandez, ambalo lipo Jogoo. Tupo Jogoo nyuma ya viwanda vya Kotex. Ukitokea Tegeta utashuka Jogoo, utavuka barabara. Ukitokea maeneo ya Mwenge utakuja moja kwa moja kituo kile kile. Uliza wale wa bodaboda pale wamekaa, ITN iko wapi? Watakuchukua, watakuleta mpaka hapa. Karibu sana, hata siku nyingine kama bado uko mbali, siku nyingine tunakukaribisha. Karibu sana.